Nikuulize wewe, mwangalia mpira, unaangalia mpira kwa masaa mangapi? Ili mpira uanze na uishe dakika 90 ni masaa mangapi? Ni saa na nusu. Muda wa kujiandaa kwenda na mapumziko ni masaa mawili yani maximum, si ndio? Kuna wale wazee wa mpira. Wazee wa mpira wanatufariji, wanasema mpira sio dhambi. Mimi nawaambia kwa jina la Yesu, mpira ni dhambi, ni dhambi kabisa. Yaani ikiwa unatumia muda wako kuangalia mpira, unaspendi muda wa Mungu katika nyakati za giza. Nizimie hiyo simu. Mpira unachochea hisia za kisasi. Mama White anaeleza vizuri. Natamani Jumamosi nitakuja na nukuu zake katika haya maswali yote niliyowapa. Mpira unachochea kitu kinaitwa competition. Ushindani, si ndio? Kwa Mungu hatushindani. Hakuna roho wa Mungu. Jana nilizungumzia hiyo. Hakuna roho wa Mungu atakayewaweka watu wa Mungu alafu akawa upande huu na upande. That is a devil's worship. Ni ibada za kishetani. Na ndiyo maana utaona wacheza mipira wengi, makampuni mengi yanayofadhili mipira, hakuna shirika la Mungu pale. Mengi ni beti, tena na wazee wa beti wamo kanisani. Mtu wa Mungu, ile kamari ni dhambi, na yenyewe mpaka mafungu. Mpira always ni dhambi. Haijalishi anayeangalia ni mchungaji au ni mzee wa nini. Yaani hiyo iko hivyo. Wale wamama wa tamthilia, dadangu ananiambia, yaani kaka, mimi najifunza kwenye tamthilia. Nonsense kabisa. Kama Mungu ameshindwa kukufundisha kutoka kwenye maandiko, umepoteza. Hautajenga familia kwa tamthilia. Mume wako hayuko kwenye tamthilia. Tuko pamoja akina mama? Yaani usitake kuniambia mke wa sultani ndio wewe hapo na mume wako ndo sultani. Utapigwa makofi. Sisi tunaelewana? Tunatumia muda mwingi. Shetani kwa nini amefanya vitu hivi? Nitaleta nukuu Jumamosi nyingi tu za kutosha ili niwapatie. Anasema hivi Mama White katika kitabu kimoja cha nafikiri ni Pambano Kuu, nitawaletea nukuu kabisa. Anasema hivi, shetani anabuni mbinu nyingi kuhakikisha anatukeep busy, tukose muda na mawasiliano ya moja kwa moja na nani. Fikiria umemaliza ibada, fikiria umemaliza ibada ya kuomba, umemwalika Roho Mtakatifu, alafu unawasha tamthilia. Kwenye tamthilia wanachinjana, na wewe uko upande wa mchinjaji au mchinjwa. Tuko pamoja? Je, hiyo ni roho wa Bwana? Eh? Ni roho wa Bwana hapo? Mbona umekaa kimya? Dada, kuna roho wa Bwana hapo? Tunaangalia love stories, si ndio? Kwa nini love stories? Angalia mavazi yao. Lengo lao ni kutransform traditions, yani kumix kutoka kwenye tradition moja kwenda katika tradition nyingine. Hiyo kitu inaitwa syncretism, yani kutoa imani moja kuleta imani. Ndio maana leo hata kanisani utaona mdada anakuja, mkaka anakuja na nguo kabisa, yaani wewe mwenyewe ukiangalia unasema lakini jamani, hata kama Mungu anaangalia moyo, kwa nini ametoa wapi huu ujasiri? Zilitoka kwenye movie, zilitoka kwa wanamuziki. Satanic Worship. Niambieni, nani anaye introduce mitindo ya kina mama duniani mpaka mtindo unafika Tanzania, kama sio wasanii wa muziki na watu maarufu ambao ni watu wa nani? Wa nani? Jamani, na wamewashukia. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi kuwasiliana na nani? Ndio maana nilisema hauwezi mzee akaota ndoto ikiwa muda wake mwingi anautumia katika mambo yasiyompendeza nani? Sahau. Mungu hadhihakiwi. Yaani Mungu hawezi akakuleta. Utaomba sana, nakwambia rafiki yangu, utaomba sana. Kila siku utakuwa unaota unakimbizwa mara wachawi, utaomba sana. Utawaita wachungaji sana mpaka pale ambapo utaamua kuchukua kabisa hatua za kuacha. Bwana apewe sifa.